Umewahi kujiuliza hili swali kwamba ni kwa nini wanawake wengi ikitokea amefanikiwa zaidi kuliko yule mwanaume wake anakimbilia kuachana na yule mwanaume? Kama ni ndoa atakimbilia kuomba ile ndoa ivunjike, au kama ni mahusiano yule mwanamke ana cut off yale mahusiano. Unaweza kukuta kwenye kipindi labda cha girlfriend au boyfriend mlikuwa mnaishi vizuri, kipindi ambacho mwanamke alikuwa labda hana kazi au bado hajapata kazi au hana chochote, baadaye yule mwanaume ukamsaidia ukawa na rent familia vizuri tu, lakini mwenzio soon amepata kazi, amekuzidi kipato, amekuzidi wewe sijui mshahara, anakimbilia ku cut off yale mahusiano. Sababu huwa inakuwa ni nini pale? Kwa nini inatokea hivyo kwa pale? Kilichokuwa kimetokea ni kwamba mwanamke yule level yake ya kutawaliwa na mwanaume inakuwa imepanda. Yule mwanamke akiwa amefanikiwa kwa mwanaume ambaye tayari alishamzidi mbali, inakuwa ni kawaida, wala hata hawezi kuwaza hivyo kwamba sijui tuachane si nini, si inakuwa ni kawaida tu kwa sababu tayari yule mwanamke amemzidi pakubwa. Lakini ikitokea yule mwanamke amefanikiwa kuliko yule mwanaume wake kwa kiwango kikubwa, amemzidi, amepita parefu, anaanza kumuona yule mwanaume like kama ni mzigo, yani kama vile anamchosha fulani. Hiyo sio kwamba ni anamchosha. Ulishai kuona tangu lini mtawaliwa, tuseme mfalme, anazidiwa mali? Ushaiona wapi? Hicho kitu ni hakipo. Kwa hiyo ninachotaka kumaanisha kwamba level yule mwanamke ya kutawaliwa huwa inapanda. Kwa hiyo atahitaji kutawaliwa na mwanaume ambaye tayari amemzidi kila kitu. Mke from the Bible alipewa nafasi ya usaidizi, hakupewa nafasi ya kusimama kama kiongozi wa familia, kama kichwa wa familia. Alipewa nafasi ya kusaidia familia. Sasa ikitokea sasa msaidizi amezidi yule mtawala wa familia yake, kinachotokea ni nini? Maanake ataona kama pale alipo sio nafasi yake tena. Kwa hiyo itambidi yeye atoke aende kutafuta sehemu nyingine ambayo nini, atakimbilia kuachana. Akiachana maanake ataanza kuwaza kupata mwanaume ambaye atakuwa amemzidi kiwango cha nini, cha mafanikio kuliko yeye. Huo ni ukweli jamani, huo ni ukweli kabisa. Lakini ukija kuangalia yule mwanamke atalazimika kubaki kwenye hayo mahusiano kwa sababu hizi tatu. Kitu cha kwanza, Mwenyezi Mungu alimuumba mwanamke kuwa ni kiumbe ambacho kina huruma. Kwa hiyo anaweza kabaki pale kwa huruma, na depending na huo urafiki wenu au uhusiano wenu ilikuwaje kuwaje. Kama ilikuwa ni term of friendship, yule mwanamke atatreat, kwa sababu mwanzoni ulimtreat as a friend, so kwa mmeingia amri mkiwa mko poa, yani you mean to love forever, sio to live forever. Kwa mmeingia kwa mapenzi kwamba tutapendana milele, mwanamke yule atastay. Kwa sababu ya pili ambayo mwanamke anaweza kabaki kwenye hayo mahusiano, kama akiwa amefanikiwa kuliko yule mwanaume, anaweza kabaki labda umri ukiwa umeenda. Na mwisho zaidi anaweza kabaki kwenye mahusiano labda kama huyu mwanamke hana muonekano, ndio itamlazimu yeye kubaki kwenye hayo mahusiano. Lakini otherwise mwanamke yoyote akifanikiwa kuliko mwanaume wake anawaza kweli kuachana. So atataka mwanaume atakaye kuja kumtawala au mwenye mafanikio zaidi ya yeye. Huo ni ukweli. So means kama mnaenda kudate na mtu, you have to watch up kwa hivyo vitu.